Na ili kuongeza idadi ya Watanzania wanaopata nafasi ya elimu ya juu, ni lazima tupange mikakati yetu kama nchi kwa kushirikiana na sekta binafsi ambao ni wadau wakubwa sana katika elimu ya juu. Taarifa nilizo nazo ni kwamba kati ya wahitimu wote wa vyuo vikuu kwa mwaka, asilimia 25 watatoka katika vyuo vikuu binafsi. Mchango huu si mdogo, mkubwa na mzuri, unapaswa kupongezwa na tujipigie makofi wenyewe kwa kazi hii nzuri. Nafahamu pia Tume ya Vyuo Vikuu wanayo majukumu matatu ya kimsingi. La kwanza, udhibiti; lakini la pili, ushauri; lakini la tatu, uwezeshaji, yaani regulatory, advisory and supportive functions. Kwa msingi huo, nielekeze sasa tume kutafuta mbinu zaidi, ikiwa ni pamoja na kuvijengea uwezo vyuo vikuu binafsi ili visaidie katika kuongeza udahili. Ni wakati mwafaka kwa tume kujipambanua zaidi kwenye uwezeshaji na ushauri ili kuondoa taswira hasi mwa jamii kwamba kazi kubwa ya TCU ni kuvifungia tu vyuo vikuu vya hasa binafsi badala ya kuvisaidia kutatua changamoto zinazowakabili. Msimamo wa serikali yetu uko wazi na unataka vyuo vikuu binafsi viwe ni washiriki muhimu wa maendeleo kwenye sekta ya elimu ya juu nchini. Hata hivyo, naomba nitumie nafasi hii kuvielekeza vizuri, niweze kueleweka vizuri kwamba hatuna mbadala tena hapa nchini badala ya elimu bora. Kwa hiyo umuhimu wetu ni kuhakikisha kwamba vyuo vyetu binafsi na vyuo vya serikali vyote vinatoa elimu bora. Tume ivisaidie vyuo vikuu kufikia viwango vinavyotakiwa na sio kuwapunguzia viwango vya matakwa ya usajili.